Tunajua mitandao ya simu inatusaidia, ni marahisi, unaweza ukatuma hela haraka haraka, lakini cha muhimu ingia kwenye mfumo wa kibenki. Benki ikishaanza kuona mzunguko wako ndani ya miaka 2 kupata mkopo ni rahisi sana. Lakini kama hujawahi kupitisha hela yako kwenye mfumo wa kibenki, nenda kwa Mati, hakupi hela kwa sababu hakutambui. Lakini anaona hela zimetoka kwa mteja huyu, zimeingia, zimetoka. Hata kama huna dhamana, yeye mwenyewe ndo atahangaika kukutafutia. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama uko hapa huna account Equity, kuna dada pale nyuma ana form, atakufungulia account. Fungua account, anza kupitisha hela. Na tatizo kubwa lingine la sisi hapo, nimeona nimeongea hapo formalization, na kufungua account, kupitisha fedha benki. Hili ni janga kubwa la wajasiriamali. Tuko pamoja? Naombeni kama unisikilize sasa hivi nisikilize. Kutokupitisha hela benki ni janga la taifa. Sasa ni janga la dunia, kwa sababu inaonekana mjasiriamali au mfanyabiashara hela yake ikiingia inapita sha inaenda tu. Lakini kama haipiti kwenye mfumo wa kibenki, ukija kwangu ukitaka mkopo, mimi nitakwambia nipe statement yako. Nipe bank statement, hela unapitishia. Hapana, mwaka jana nilikuwa natenda, nilisupply GGM, nilisupply sijui wapi. Sorry, nimetaja tu hilo kampuni kwa mfano. Au nilisupply nani shule fulani. Ehe, nionyeshe. Huna. Yaani benki ule mkataba tunakuja kuangalia tu kuhakikisha kama kweli ulisupply. Lakini kinachotuaminisha kama wewe ni mfanyabiashara kweli, ulipitisha hela benki. Wengine hapa tunawapigia simu, tunaomba deposit. Eti kuna mtu ashapigwa na benki, ingiza hela, pitisha hela. Sasa nitapitisha hela, lakini unataka kufanikiwa. Unaona wenzetu Asian community wameinvest muda wake wote, yani katika sehemu yake ya biashara yake, lengo lake ni kuingiza hela benki. Benki ikijua una hela inakukopesha, benki isipojua una hela haikukopesha. Na wengi mna hela, ukiangalia mtu mzunguko wake mpaka ana milioni 100, lakini haipiti, inapita kwa mobile money nyingine mkononi, imeisha hiyo. Kwa hiyo jitahidini sana na wauzia siri. Ukifanikiwa hii siri, kukopeshwa ni rahisi sana, yaani ni rahisi benki kukuelewa, na ni challenge kubwa sana ambayo wajasiriamali wengi hawaambiwi, lakini hiyo ni siri kubwa sana ambayo ukiweza kuimaster umemaliza, utakopeshwa mpaka bilioni 1, kwa sababu benki inaangalia mzunguko wako, inaangalia mauzo uliouza mwaka jana na ulichopitisha benki. Vikiendana hata kwa 80% unapewa hela. Dhamana tutazitafuta tu, tutakwambia leta za mjomba, tutakutafutia, utapata mkopo, si kweli? Lakini hii siri wengi mpo kimya kwa sababu nataka ikiingia juu kwa juu, juu kwa juu. Kwa hapo tupone. Kwa kumalizia, ukienda benki watakwambia leta benki guarantee, si kweli? Benki guarantee lazima uweke nyumba, uweke nini, lakini sisi tunaenda tunakaa pale katikati, tunamwambia wewe mpe, sisi tutalipa, afu yeye atatulipa. Sasa kama usipopitisha hela benki ndio unakuwa umeshatuharibia. Lakini tunaangalia zaidi uaminifu wako, na hii anapata mteja ambaye ni wa Equity, una account. Kwa hiyo kutoka hapa make sure una account Equity. Lakini kwa wale wateja wetu tayari, labda kama ningeweza kujua kuna wateja wetu tayari wako exist, kuna wateja wetu ambao ni SME, tunaita SME, wanapata mikopo na wana mikopo wanalipa vizuri. Tunakupa kitu kinaitwa, yani kama ni sio kutaja hili jina, tunakuvusha. Yani sometimes unakuwa una biashara umekwama, labda unahitaji milioni 50 haraka haraka, unafanyaje? So unakuja benki kwanza kuandika mafomu. Kwa sisi tuna mkopo ambao tunakupa tu, yani tunakuwekea kalimit. Ukitaka tu hela unakuja benki unachukua, lakini ile ni kwa mteja ambaye yuko Equity, amekopa Equity, anapitisha hela Equity. Mnasikia hivyo vigezo wanavyosema? Hajawahi kuchelewesha rejesho, hata kama rejesho siku 2 3 inaeleweka. Unakuwa una uhakika kupata mpaka milioni 500 ya haraka haraka, tena unakopa kwenye simu yako. Sasa mimi sitaki kusema hilo jina. Hebu jamani mpigeni simu nani Martin makofi. Kataja hilo jina. Kwa hiyo Wengine una mzigo wako bandarini, tayari una mikopo, lakini unataka kuchukua hela faster faster. Jamani, tunapata hizo challenge. Ulitegemea kupata ile invoice ilipwe, hawajakulipa, unafanyaje? Kwa hiyo wale wateja wetu ambao ni wa Equity wanafanya vizuri, wanajijua. Tumewapa hiyo limit, wanaitumia na yani vizuri tu. Yeye haji sijui benki kuomba mkopo haraka haraka, sijui nini nini, kujaza mafomu, sijui nijaze sijui offer letter. Yaani anaingia, anachukua, anaendelea na mambo yake mengine. Ndani ya mwezi mmoja analipa, kwa sababu yeye ni kama wale wafanyakazi wanakujuaga inaitwa salary advance. Tunafanya, unajua wafanyakazi wanapanga salary advance. Sasa kuna hicho tumewapa wateja wetu wa SME. Jamani, si bidhaa nzuri? Benki gani inatoa hicho? Sasa sisi tunayo. Kwa hiyo ukiwa mteja wetu ukaanza kuhudumiwa, ndani ya mwaka mmoja tunakupa hiyo product, tunakurahisishia maisha. Na hayo riba nini vitu yani sio kubwa, kwa sababu hiyo ukiangalia wajasiriamali wengi wanakopa mpaka riba 30 kwa mwezi, si kweli? Sio kupewa riba 5 kwa mwezi, si it's affordable. Unazungusha mambo yanaenda. Kwa hiyo ndio maana tumesema kauli mbiu yetu kukuza biashara, kuwezesha. Sijawasikia au nimeongea sana? Tunakuza biashara,
Tunawezesha mafanikio.
we want to change your life, to transform your life, na ni lengo la Equity. Na unakuwa unapata faida gani? Unatengeneza tu faida, lakini ubadilishi maisha ya Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo Equity tuko hapa kubadilisha maisha yenu na kukuza biashara yenu, na tunaona kuna mabilionea, future billionaire kutoka kwenye hii session leo, kwa sababu mtakuwa mmepata elimu ya kibiashara. Mimi jamani, napatikana Equity Bank makao makuu. Namba yangu ya simu 0762 81 77 67. You can call me anytime. Mimi ni kama wanasemaga, sisi ni watumishi wenu, tunawategemea sana. Mtakuwa pia mabalozi wetu. Talk good about Equity. Hatujakamilika kweli, lakini kuna mtu mwingine hapa anaandika yale mambo yetu yale, akienda kwenye branch tunayafanya, lakini sisi Equity ni jengo tu, lakini wanaofanya kazi ndani ya Equity ni staff wa kawaida. Kwa hiyo na sisi kila siku tuna improve, lakini pia tutataka feedback nzuri, mbaya, tutataka ili tuweze kujirekebisha. Nawatakia forum njema na nimefungua rasmi forum yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina yangu naitwa Bi Emerald Mutajwa, ni meneja wa biashara Mwanza, benki ya Equity. Ni kweli kabisa, wafanyabiashara wengi ambao pengine kwa kutokupata taaluma sahihi ama kwa kutokuwa na uzoefu kamili, imekuwepo kawaida ya kuchukua pesa. Akija benki anasema anahitaji pesa kwa ajili ya kuongeza mtaji, lakini matokeo yake unakuta pesa ile haiendi kwenye kuongeza mtaji aliousema, anaenda labda kununua kitu kingine ambacho ni tofauti na biashara. Kumbuka kwamba benki inakopesha biashara, na biashara huwa tunaiangalia kabla tujaikopesha, je, ina uwezo wa kulipa yale marejesho ambayo mteja amesema? Na tunapoenda kuongeza tunatarajia kabisa kwamba biashara itakuwa na uwezo mkubwa wa kulipa marejesho. Sasa ikatokea mteja ameenda kupeleka pesa tofauti na lile lengo ambalo alikuwa amekusudia, mara nyingi biashara hizo huwa zinakwama, na matokeo yake ndio tunaona mikopo mibaya, ama unakuta mteja anakuwa na deni, kama tulivyosikia katika kongamano hili, katika forum hii, kwamba kukopa sio tatizo. Mkopo ni ile hali kwamba unaweza kulipa, biashara inaweza kulipa mkopo, lakini inapokuwa kwamba ni deni halilipiki, changamoto zake nyingi huwa zinatokana na mambo kama hayo ya kutumia pesa badala ya kuingiza kwenye biashara kuongeza mtaji, unakuta mteja anapeleka kwenye dhumuni jingine. Kwa sasa hivi, ndugu mtangazaji, na ndio maana tunawaita hawa wateja kuweza kuwaelimisha na kuwapa elimu. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kipindi cha nyuma, lakini siku zinavyozidi kwenda wafanyabiashara wengi wanazidi kujitambua, na tunavyozidi kuwapa elimu wengi wanafunguka, wengi wanaelewa, na hata anapokuja benki tunatamani mteja anapokuja benki aeleze shida yake ni nini, kwa sababu mteja anapokuwa wazi, anapoweza kueleza shida yake ni nini, benki ina mikopo mbalimbali.
Kwa hiyo hata jinsi tunasema jinsi ya kustructure ule mkopo, jinsi ya kuutengeneza ule mkopo, unatengenezwa sawasawa na mahitaji, sawasawa na lengo la mteja. Kwa mfano, tumesema kuna mikopo ya kuongeza mtaji. Mikopo ya kuongeza mtaji mara nyingi ni mwaka mmoja, miaka miwili, na mauzo inaendana na mauzo alionayo mteja. Lakini kuna mikopo ya ujenzi. Ndugu mtangazaji, huwezi ukaweka mkopo wa ujenzi kwa mwaka mmoja, inategemea pia kitu ambacho mteja anakitengeneza. Kwa hiyo tuna structure pia kwa muda mrefu kwamba mteja alipe kidogo kidogo bila kukwama. Kwa hiyo kuna mikopo ya kununua asset, magari, vifaa vya kuendeshea biashara, kwa mfano tunasema equipments, labda machines, inategemeana na aina ya biashara. Kwa hiyo mikopo yote hiyo ina namna yake ya kurejesha, ina namna yake ambavyo tunakuwa tunaitengeneza. Kwa hiyo tunatamani sana wateja wetu waweze kutuelewa na wanapokuja wawe wawazi, tuweze kuwapatia kitu wanachokihitaji na wao pia watafurahia.
Kwa jina naitwa Kecho Nkya, ni mkurugenzi wa Kecho Agro Supplies. Kwa hapa Mwanza niko Buswelu, najishughulisha na kilimo na mifugo pia. Nimefurahi sana kuja kwenye hii semina ya leo. Tumejifunza mambo mengi, namna ya kutunza, ya kuzalisha, namna ya kuweza kuwa na akaunti tofauti tofauti, iwe tuwe na akaunti za biashara, lakini tuwe na akaunti pia za kuweza kutusaidia. So tumejisikia vizuri na hivi vitu huwa vinatusaidia, mafunzo huwa yanatusaidia kwa ajili ya kuendelea kufanya mambo ambayo yanakuwa mbele yetu, maana bila elimu unaweza usifike popote. Na mshukuru Mungu pia nimeweza kuwa na Equity Bank ambao wamesapoti kwenye shughuli zangu za kilimo na mifugo, na ni watu wema, ni watu wazuri, na hasa kwa kina mama wanasapoti sana wamama, wanasapoti wale watu ambao na vitu ambavyo vinaonekana. Kwa kama wewe ni mama unauza mboga mboga sokoni, unauza matunda, wako tayari kusapoti mradi tu uweze kuwafikia na kuweza kupata hizi elimu, sana sana elimu ambazo tunazipata. So ni kitu kizuri, na bahati mbaya au nzuri, bahati nzuri niseme mimi nimehudhuria sana kwenye mafunzo, na hapa nilipo sikuanza kwa ukubwa, lakini angalau hapa kuna kitu kinaonekana nakifanya. Hivyo vyote ni kwa sababu ya kupata mafunzo, kuwa karibu na watu inatufundisha kufanya vitu vikubwa na kukutana na watu pia ambao wanafanya vitu vikubwa kuliko sisi, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kitu unafikiri unafanya, kumbe sio kwamba unafanya. Kuna watu wana historia zao, ukikutana na watu ndio unajua kumbe hakuna anachojifanya. So mimi nimefurahi.